Taarifa njema kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na kuanza kwa mazoezi mepesi kwa mchezaji ama golikipa namba 1 wa timu ya Simba Sports Club Aishi Manula, ambaye tayari amekwisha kuanza mazoezi madogo madogo ili kuendelea kujiweka sawa zaidi. Sasa ngoja nikupe undani wa taarifa hii na uweze kuielewa kuhusiana na golikipa namba 1 wa Simba ambaye leo amekwisha kuanza mazoezi rasmi kwenye uwanja wa timu hiyo unaofahamika kwa majina ya Simba Mo Simba Arena ulioko pale Bunju jijini Dar es Salaam, baada ya kuwa nje kwa ya uwanja toka mwezi Aprili mwaka huu. Nikumbushe tu kwamba golikipa huyu wa timu ya Simba, golikipa namba 1, yeye alipata majeraha ama aliumia kwenye mechi ya kombe la shirikisho la soka TFF linalofahamika kama Azam Sports Federation Cup kwenye uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Ilikuwa Aprili 7 kama unakumbuka vizuri, walikuwa na mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam. Sasa baada ya kipa huyo kuumia, alikuwepo nje, hivyo akaenda kutibiwa kupata matibabu kule nchini Afrika ya Kusini alipokwenda kufanyiwa matibabu yale. Na sote tunatambua kwamba baada ya Aishi Manula kupata majeraha na kuumia, hivyo Simba ikaanza taratibu za kusajili baadhi ya makipa, tukishuhudia makipa wengine wakija na kuondoka, lakini hadi hivi sasa kwa kuanza kwa mazoezi kwa Aishi Manula kuna maanisha sasa rasmi Simba inakuwa na magolikipa watano. Kwanza ni golikipa namba 1 Aishi Manula, pili Ali Salum, lakini pia yupo Arid Ayubu ambaye amesajiliwa tukimuita Mzungu, Ahmed Feruzi aliyepandishwa kutoka kikosi B, pamoja na Hussein Abel alisajiliwa kutoka KMC. Hao ni makipa ambao wanafikisha idadi ya watano kwenye kikosi cha timu ya Simba. Lakini taarifa njema ni kuhusiana na kuanza kwa mazoezi. Tuambie kwa kiasi gani ulimisi kumuona Aishi Manula ndani ya uwanja, lakini je, pale pindi atakapomaliza ile miezi ya kukaa nje, je, unaamini anakwenda kupata namba ukilinganisha na kiwango cha magolikipa ambao walikuwepo na umekiona? Usiache kusubscribe, like na kucomment, kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.